Asante sana. Sasa nimkaribishe yule ambaye anakuja kwa niaba ya mwenyekiti wa parokia kwa ajili ya neno. Bila shaka katibu wa parokia anakuja hapa kwa ajili ya neno, na baada ya hapo tutakwenda kwenye zoezi la keki. Niombe MC mwenzangu, MC Charles, tafadhali ujiongee hapa. Baada ya neno wewe utaendelea. Karibu sana MC Charles, baba yangu, karibu. Safari.
Kristo tumaini letu, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Basi nipende kutumia nafasi hii, cha kwanza kabisa kuwapongeza kwaya ambazo mmejumuika pamoja na kwaya ya Mtakatifu Anthony wa Padua kwa ajili ya tamasha hili la Kristo Mfalme. Ni jambo jema sana kuwa na majirani kwa ajili ya kusherekea, na naamini kabisa sote tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kushiriki. Na kwa kweli katika kazi ambayo inaleta utukufu kwa Mungu kwa kiwango kikubwa sana ni uimbaji. Kwa kweli nipende kuwashukuru sana walimu wa kwaya, wanakwaya wote kwa ujumla kwa namna ambavyo mnajitoa kwa ajili basi ya kuhakikisha huduma hii ya Injili basi inaenea kwa kila mtu. Na leo basi wenzetu wa Mtakatifu Anthony wa Padua wao wameona ni vyema tukashiriki baraka hizi za sherehe ya Kristo Mfalme kwa tamasha ambalo kimsingi tamasha hili lina lengo la kuzijenga kwanza kwaya zetu ziwe imara, tuweze kujua basi kwamba tunapokwenda parokia fulani kwa ajili ya tamasha, basi tunapaswa kujiandaa vizuri, inakuwa pia ni kipimo kwetu. Lakini la pili, paswa kujua kwaya zetu zote kwa ujumla zinakumbana na changamoto mbalimbali kwa namna ya uendeshaji, na kwa namna ya pekee wao Mtakatifu Anthony wa Padua leo basi wao wakasema kwa ajili ya maandalizi makubwa kwa tamasha la mwaka 2022, basi leo wao wakaona kwamba waweze kuandaa kitu kidogo ambacho kitasaidia basi kutunisha ule mfuko wao wa kwaya. Na kitu hiki sio kingine, mbele yetu hapa tunaona kuna keki nzuri kabisa inapendeza. Keki hii ninafikiri tunaweza tukaitumia vizuri na ikaleta matunda mazuri kwenye kwaya yetu ya Mtakatifu Anthony wa Padua. Na sote ambao tumeshiriki tamasha hili, ni vyema tukahakikisha kila mtu anapata kipande cha keki ambacho kwa kweli kitasaidia kwaya ya Mtakatifu Anthony wa Padua basi kuweza kufanya maandalizi yao kuelekea kwenye tamasha la mwaka 2022. Lakini hii isiishie tu kwa Mtakatifu Anthony wa Padua, iwe ni chachu kwa kwaya zingine. Basi tunapoandaa tamasha, basi lazima tuweze kuona kwamba ni namna gani sisi kama kwaya ambayo tumeandaa inaweza tamasha hili inaweza likatusaidia katika shughuli zetu za kila siku kwenye utume wetu. Basi kwa kusema hayo, niombe MC ambaye atatuongoza kwenye zoezi hili la kuhakikisha basi tunapata chochote kwa ajili ya Mtakatifu Anthony wa Padua, basi aweze kujongea hapa na tuweze basi kuendelea na kile ambacho kilichopo kwenye ratiba. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Makofi mengi sana kwa katibu wetu wa parokia. Chapa makofi namna hiyo. Asante sana. Basi katibu, tukushukuru sana, na mimi niseme asante kwa uwakilishi wako mzuri.
Maneno yako ya hekima, maneno ya busara ambayo umeweza kuyatoa siku ya leo kwa wanakwaya wetu, lakini kwa wana parokia ya Mtakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni. Ni kuombe sasa DJ wangu mpeleke katibu aweze kuchukua nafasi yake